وسلم.
Nazipeleka sala nyingi na salamu kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
pamoja na masahaba zake.
Tumsalie Mtume.
Kwa majina naitwa Al-Akh Salum Al-Khamis, ninasoma madrasa Jihadi fi Sabilillah. Watukufu wa Islam, ama nukta yangu itahusu dhambi sui dhanni wal ghibat, yaani kuacha kudhaniana ubaya na utesi. Ndugu zangu Waislamu, ama dhana mbaya imejaa katika kila moyo wa kila mmoja wetu hapa, kitu ambacho si sahihi. Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-Hashr, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu kwa imani, jiepusheni na mjitenge mbali na kudhania dhania. Inna ba'dha dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana utakosea, utapata dhambi, maana utadhania isivyo. Wala tajassasu, wala msiwe na tabia ya kupekuana, huyu yuko vipi, yule yuko vipi. Hakika kufanya hivi ni makosa, na mtu atakayefanya hayo ila atadhalilika. Ipo hadithi inasema, wala tattabi'u awrata almuslimina, wala msipekue siri za Waislamu, yaani mkawa mnawachunguza mjue siri zao, ili mpate kuongea zile siri kwa watu wengine. Fa inna man tabaa auratihim, kama hutaacha na ukaona ni sifa kuchunguza wenzako, tabaa Allahu taala auratihi hata yufadhihu walau fihi jawfu baiti. Mwenyezi Mungu atamfichulia siri zake, atafedheheka, ataaibika, hata watu wa nyumbani kwake watamshangaa. Yuko tusichunguzane Waislamu. Wala yaghtab ba'dukum ba'd, wala msitetane baadhi yenu kwa baadhi. Na maana ya utesi ni kama dhikru ba'dukum ba'd bisui fihi ghaibi, yaani ni kundi la watu kumsema mtu mwingine hali hayupo, hata kama kwa uzuri. Fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Anasema tulichukie jambo la utesi, hasa hasa kina mama. Imefikia kusema mwanamke umbea kusutwa sunna, inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Sallu ala rasul.
Mcheni Mwenyezi Mungu kina mama. Mwenyezi Mungu ana huruma na anasamehe. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamtegemea kwa kila kitu. Nazipeleka sala nyingi na salamu kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake. Watukufu wa Islam, ama nukta yangu itahusu kujitenga. Ndugu zangu, kujitenga katika Uislamu imekuwa kama kawaida, ila tutambue kufanya hivi. Allah hapendi, asema juu ya kujitenga. Baada audhu billahi minash shaitani.